Lakini vile vile baada ya kujizungumza wewe mwenyewe au kujizungumza sisi wenyewe, basi unakuja hapa utatumia kumsemeza mtu, utasema anta, anta, wewe mwanamume mmoja. Ndio tumeweka wewe mme, inatumika dhamiri hii kwa mwanamume mmoja. Anti kwa mwanamke mmoja unayemsemeza, iwe kwenye simu, iwe unamuona, iwe mdogo, iwe wa katikati, awe mtu mzima, lakini maadamu ni mwanamke utamsemeza hivyo, na kama ni mwanamume utamsemeza hivyo. Inawezekana ukawa unaongea naye kwa simu umuoni, lakini utatumia dhamiri hizi za anta. Kwa hiyo wewe mke mmoja, mwanamke mmoja. Katika hapo utasema you, kwa maana male inatumika kwa mwanamume male, na you female kwa mwanamke. Tunakuja hapo utaambia antuma, ninyi wawili, wanamume inatumika wanamume wawili. Antuma, nyinyi wawili, wanawake wawili inatumika. Antuma, mwanamke mmoja na mwanamume mmoja wanakuwa wawili, haijalishi wakubwa sana, kati na kati, au watoto wadogo, maadamu wako wawili tu, hata kama jinsia mbili tofauti, maadamu wawili utatumia hii. Ninyi wawili wanaume, you two come here, pengine ni girl and boy utamwita. Lakini vile vile ukija hapa itarudi kuzingatia huku ulipotoka. Kama unawasemeza ni watoto wa kiume watupu au watu wanaume watupu, utaambia antum, antum, ninyi, you, ninyi wanaume. Na ukirudi katika hapa anti, ambayo itakuja itatumika antunna, wingi wake antunna, ninyi wanawake wengi, ninyi wasichana wengi, antunna. Lakini vile vile tunamalizia nani ya mwisho, tunasema kuna huwa, yeye mwanamume mmoja, hiya, yeye mwanamke mmoja, ghaiba, hayupo hapa. Ima anaweza akawa hayupo eneo hili, kashafariki duniani, pengine hayupo au hayupo, yuko mkoani, yuko pengine mbali nyumbani au kazini. Lakini pia anaweza akawa asiwepo katika maongezi. Katika maongezi anaweza asiwepo. Mfano, mimi naongea na kameramani wangu, tunamwangalia mwanafunzi yule pale pembeni, huyu kaja saa ngapi? Yeye kaja saa ngapi? Mwangalie yeye, look at her, look at, mfano, what is she doing? Anafanya nini? Kwa hiyo inatumika ghaibu kwa mtu asiyekuwepo hata kwenye maongezi, tunamzungumzia. Kwa hiyo nayo inasihi kutumika. Kwa hivyo tutatumia huwa kwa mwanamume, hiya kwa mwanamke, wakiwa wawili huma, wao wanawake wawili, huma, wao wanaume wawili ambao hawapo, huma mwanamke mmoja na mwanamume mmoja, au mvulana mmoja na msichana mmoja, wao wawili, lakini they tunawatumia hapo. Lakini kuna hum, wingi ya huwa, huma, hum, na hii hapa hiya, huma, hunna. Kwa hiyo tunatumia they male, they female, wao wanaume wengi, wao wanawake wengi. Kwa hiyo hii kwa haraka haraka tumeelezana hivyo ili iweze kufahamika. Lakini tunasema wanachanganyika wanaume wengi na wanawake wengi, tutatumia dhamiri gani ikiwa tunawazungumzia hawapo au tunawasemeza? Unatoa speech yako lakini wako katika mchanganyiko wake kwa wanaume, yani wanaume na wanawake. Kwa hiyo tutatumia dhamiri ya antum kama unasemeza antum, na hapa tutatumia dhamiri ya hum kama unawazungumzia. Ndio imekuja hata kwenye Qur'ani, a antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha, ninyi ni wabora maumbile, wagumu zaidi au mbingu tulioiumba? Kwa hivyo antum ile anaingia mwanamke na mwanamme. Usije ukanikuta mimi nimekaa kama hapa darasani mwanamume peke yangu, wanawake wako wote wanafunzi hapa, ukaanza kutusemeza kwa dhamiri ya kike. Utanisemeza mimi kama mimi katika dhamiri ya kiume antum. Na kama unatuzungumzia utatusemeza hum, kwa sababu hawa wote watapata sharafu kwa kule kutumia dhamira ya kiume. Ndio ile hata Mwenyezi Mungu amesema kule, arrijalu qawwamuna 'ala nisai, wanamume ndio watanzu kwa wanawake. Kwa hiyo huwezi kuja kutusemeza kwa dhamiri ya antunna.
Akiwepo mwanamume mmoja, wanawake wako hata 100, basi heshima na adabu na kanuni ya utumizi wa lugha tumia antum, na kama unazungumzia tumia hum, hata kama wanaume ni wachache. Lakini kama mwanamke atakuwa mmoja, wanamume ni wengi, vile vile tutatumia dhamiri ya kiume ambayo kuwasemeza au kuwaongelea. Kwa hiki leo nilichoandalia nafikiri kinatosha.